POTUS, President of the United States of America, mmoja kati ya watu wanaotupiwa macho zaidi duniani, na hivyo usalama wake ni kitu cha kwanza kupewa kipaumbele. Karibu Felix TV, na leo tunakuletea mambo 10 usiyoyajua kuhusu gari la rais wa Marekani.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Wakati Rais Trump akiwa hayuko ndani ya Air Force One, huwa anaendeshwa kwa kutumia gari inayoitwa The Beast. Wakati kibongobongo president utamkuta ndani ya Range Rover, BMW au Benz, kwa wenzetu ni tofauti sana. Badala ya kununua gari la kawaida na kuli-update, wao hulitengeneza from the scratch. Kwa mfano, limousine anayotumia DJ Trump imekuwa under development kwa miaka 15 sasa na imeigharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 15 kulitengeneza tu. Twende tukaangalie sifa 10 za gari hili na kwa nini linaweza kuwa gari imara zaidi duniani. Usisahau kusubscribe ili upate updates pale tu tunapoposti ili usiachwe nyuma. Namba 1, utofauti wake. Tofauti na magari mengine ya marais wengine duniani, hili la Trump ni la kipekee sana na tofauti. Mengine huwa yanakaribia kufanana, ila hili ni very very new design. Namba 2, bulletproof. Najua kusikia kuwa gari hii ni bulletproof kwako waweza ona ni kitu cha kawaida, kwani hata magari ya watu wa kawaida huwa ni bulletproof. Ila utamu wa hili gari ni kwamba inasemekana ni gari gumu zaidi duniani ukiacha magari ya vita. Unene wa chassis ya gari hii inafanya hata kufungua mlango hii kuwa tabu kidogo kutokana na uzito wake. Milango tu ya gari hili ina uzito wa zaidi ya ile iliyoko kwenye ndege aina ya Boeing 757. Materials zilizotengeneza chassis ya gari hii ni dual steel, aluminium, titanium na ceramic, na kuhakikisha hata moto hautaweza kudhuru chombo hiki. Vioo vyake vimeundwa kwa layer 5 za polycarbonate na glasi. Kioo cha mbele kina uwezo wa kuvumilia mashambulio hatari hata yanayotumwa toka kwa 44 Magnum. Namba 3, chemical resistance. Gari hili linaweza kutuzuia risasi za aina mbalimbali. Je, vipi kama ikitokea shambulio la kemikali? Milango mizito ya gari hii imedisainiwa kwamba ikifungwa inatengeneza seal ya kutosha kuziba chombo kinachotoka nje ya gari kuingia ndani, ikiwa ni pamoja na aina yoyote ya hewa ama gas. Ndani ya gari hii kuna system nzima ya oxygen. Namba 4, silaha. Gari hii iko fiti sana, hasa upande wa silaha. Ina uwezo wa kudondosha mabomu ya machozi yaliyopachikwa nyuma ya gari hili. Pia mbali na kuwa na msafara wa rais kusimamiwa na walinzi wake wa karibu, ila ndani ya gari hili kuna toi kadhaa just in case zikihitajika. Naposema toi namaanisha bunduki za kweli, usidanganyike. Pia kwenye buti nako kumejaa majanga, yani ni full migobore, AK47 na mavitu kama hayo. Namba 5, benki ya damu. Kuna baadhi yetu magari yetu tumeyageuza makabati ya nguo na wengine wamegeuza magari yao mini pub. Ila gari hii ya rais wa Marekani ina maajabu zaidi. Tayari umeshajua ina silaha na ina system nzima ya oxygen, na sasa jua kwamba gari hili linabeba mapakti ya damu just in case rais akihitaji kuongezewa damu in case of an emergency. Damu hii salama inawekwa kwenye masanduku ambayo huhifadhiwa vizuri na kuto kuharibika, ila hubadilishwa mara kwa mara. Namba 6, dereva. Kuwa na gari nzito na ngumu na imara kama hii itakuwa haina faida wala maana kama huna dereva mzuri wa kuliendesha wakati linapohitajika kuendeshwa vizuri. Madereva wa kawaida huwa wakifundishwa kuzilinda kanuni na sheria za barabara, ila madereva hawa wanafundishwa kufanya lolote kuokoa maisha ya rais pale inapolazimika. Mojawapo ya sifa zingine za dereva hawa ni kwamba wote wapo vizuri katika idara, kuanzia kutoa matibabu mpaka kupambana na adui. Dereva huyu inampasa awe na uwezo wa kulitumia gari lake kama silaha, uwezo wa kupambana na adui akiwa ndani ya gari bila kuteremka, hivyo akili ya ziada na umakini inahitajika. Pia gari hili lina uwezo wa kurudi reverse at the top speed, hivyo dereva huyu ni lazima awe anajua kulihandle, kulicontrol na kupiga kona inayoitwa J-turn. Mbali na hivyo, dereva huyu pia anatakiwa aweze kupambana na magari mengine kwa kuyagonga gonga na kuyasogeza kando ya barabara endapo maadui watakuwa wakimfukuzia kwa kutumia gari zingine. Cha kuzingatia, madereva wote hawa wanatolewa katika organization au secret services, hivyo wanakuwa walishapikwa wakapikika na kuiva. Namba 7, matairi. Mbali na tairi hizi kuwa bulletproof, pia zimetengenezwa kwa material ngumu sana ambazo zinaweza kusaidia gari hili kutembea spidi ya kawaida hata kama likiwa flat. Inajulikana kuwa njia mojawapo ya kuzuia gari linaloenda kwa kasi na kulisimamisha ama kulidhuru ni kudeal na matairi. Hivyo gari hili limewekezwa pia kwenye matairi kuhakikisha kwamba hata tairi lote likiungua moto, rim bado zinaweza kuendesha gari hili kwa umbali mrefu. Namba 8, ndege. Wakati tunanunua gari, wengi wetu hutafuta zenye mziki mkubwa, redio za Bluetooth ama vitu fancy fancy kama viti vizuri na matairi sport rim ama vitu kama hivyo. Gari hili la rais wa Marekani linakuja na ndege yake special kwa ajili ya kulibeba masafa ya mbali, ikiwa ni pamoja na kulitoa nchi moja kwenda nchi nyingine. Ndege hii iitwayo C-17 Globemaster ni ndege kamili kwa vita, ikiwa na uwezo wa kubeba gari kama hizi tatu na gari nyingine moja ya vita iitwayo Road Runner. Namba 9, Nuclear Football. Well, hii sio football wanaocheza kina Ronaldo na Messi. Gari hii imeunganishwa na satellite ambazo zinawezesha rais kuamuru shambulio la nyuklia popote pale ndani ya dakika 15 tu. Namba 10, everything else. Gari hili linakuja na mambo mengi zaidi ikiwa ni pamoja na night vision cameras, uwezo wa kupita bumps kwa spidi ya ajabu bila kusikia chochote na vikorombozo vingi vya usalama, afya na starehe. Je, unadhani haya ama gari hili litawahi kutumiwa na rais wa Bongo lini? Subscribe for more.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.